Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, Skuli ya Biashara, Kampasi ya Chwaka, wameandaa ghafla maalum ya sadaka ya chakula cha mchana kwa watoto yatima waliopo ndani ya kijiji cha Chwaka Unguja. Akizungumza wakati akiwakaribisha watoto hao, Dr. Idi Salum Haji, mkuu wa Skuli ya Biashara Chwaka, ameeleza sababu ya kuandaa chakula hicho kwa watoto hao kuwa ni kujiweka karibu na jamii.
Kwanza ningependa kukukaribisheni katika skuli ya biashara. Seni majirani zenu, tupo hapa, lakini pia ni sehemu katika hii jamii ya Chwaka. Kwa hivyo tungependa kukukaribisheni katika tukio hili ambalo tumeliandaa la kula pamoja na watoto mayatima ambao tunawalea, ambao ni sehemu ya jamii yetu. Nimesema ni sehemu ya jamii yetu kwa sababu katika maisha yetu yote ya masaa 24, karibu masaa 16 tuko nao pamoja hapa katika hichi kijiji chetu. Tumeonelea ni bora kupunguza lile pengo lilokuweko baina yetu sisi na jamii, na jamii tutambue kwamba na sisi ni katika sehemu yao. Kwa hivyo ndo katika miaka hii ya hivi karibuni tumeanza mpango huu wa kuandaa shughuli kama hizi ambazo zitatuleta pamoja, kujuana na kuwatia moyo wale watoto ambao tunawalea.
Pia mtoa nasaha ametaja umuhimu wa kuwasaidia watoto mayatima na kuwaasa watoto hao kuwa na furaha, kwani yote ni maamuzi na mipango ya Allah.
Na wanangu na ndugu zangu ambayo mko hapa kama mayatima, msivunjike moyo na muwe na furaha, muishi vizuri, muwe na nia nzuri, muwe na tabasamu, mfurahi kwamba mko na wenzenu na mnalelewa, mjue kwamba haya yote ni sehemu ya matakwa ya Allah na hatuwezi kuepuka. Hakuna mtu ambaye anataka awe udogo wake awe na wazee fulani, alelewe fulani, awe katika njia fulani. Haya yote ni mambo ambayo tayari tutakuja nayo, tunatakiwa tuwe turidhike, tufurahi na maisha, na Mwenyezi Mungu atatufungulia zaidi.
Aidha, wazazi wa watoto hao wametoa shukurani kwa wanafunzi wa skuli ya biashara kwa kuwakumbuka watoto wao.
Napenda kushukuru uongozi wa chuo kwa kutufariji kupata sadaka ya kula na mayatima. Kwa kweli tumefarajika na tumejisikia faraja na watoto wamefurahi.
Pia la kwanza shukran kwa kuwafariji watoto. Mwenyezi Mungu awajalie wazidi, baada ya hili wawe liwe kubwa zaidi.
Kwa hivyo tunatoa shukurani hizo pia kwa wanafunzi, maana shughuli hii inakwenda pamoja na wanafunzi pamoja na walimu pia naona. Kwa hivyo wote tunawapa shukurani inshallah. Tunaombea wote kila la kheri, wanafunzi wafauli mitihani yao na walimu wazidishe jitihada kwa wanafunzi na upendo mkubwa sana.
Nao viongozi wa wanafunzi wa skuli ya biashara ya Chwaka walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza niseme kwa kampasi yetu ni swala tunalolipa kipaumbele, kwa sababu katika kampasi 10 za SUZA, hii ni kampasi ambayo imekuwa organized na kijiji, yani iko karibu na kijiji. Kwa hiyo ile kusoma, unajua mazingira ya chuoni, sisi tunakaa hostel, tunakaa mtaani. Kwa hiyo tusijikute tu kama sisi ni wanafunzi tunategemea tu chuo, lakini tunategemea na kijiji. Kwa hiyo na sisi tumeona tuwe karibu na kijiji. Ukaribu wetu vipi? Hapa wana jumuiya yao mayatima. Kwa hiyo vizuri katika michezo hii kamati kama kamati imeona upekee wa hii jumuiya ya watoto yatima, iwape chochote. Haina kitu lakini imeamua iwasaidie chochote kama upande wa kuwapatia chakula cha mchana.
Mwenyezi Mungu anasema toa ulicho nacho, na sisi kama wanafunzi tunajifunza mengi katika mafunzo tunaopata. Ni moja katika hayo tulicho nacho, tumeona bora tushie na ndugu zetu ambao ni mayatima waliopo katika kijiji cha Chwaka, na si mara ya kwanza, ni mara nyingi tu tunaombea misaada mbalimbali, kwa sababu kuna kamati ambayo inashughulika masuala hayo. Kwa hiyo tumeona katika mashindano yetu tuweke tafrija ndogo na wao waungane katika haya mashindano ya Nondo Cup, kwamba isiwe tu ni kwetu sisi, bali ni ya watu wote, yamekusanya rika zote na jamii yote kwa ujumla.
Hakika ni jambo la kufurahisha sana kuona wanafunzi hawa wamewafikiria watoto yatima. Hii inaonyesha kuwa taifa linakuza na kusomesha vijana wawajibikaji. Hongera Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, hongera wanafunzi wa skuli ya biashara. Nikiripoti kutoka skuli ya biashara Chwaka, mimi ni Khairat Haji wa Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.